Tunawapenda sana. Na leo by the way, kuna madharau imekuwa hapa ndogo ndogo ya watu wafupi hapa. Hiyo madharau iishe. Watu wafupi, are we together? Au watu warefu mmetuonea sana siku mingi. Mnasema mara fupi round. So tumekuja kuwafungua chama ya watu wafupi, Short People United, SPU. Na ningependa kumkaribisha chairman wetu akuje. DJ ekea chairman wetu. Hey, thank you so much, Bwana Chairman. You know, if this was a sentence, this could be a full stop. Lakini bado heshima idumu. Bwana Chairman hapa Pato alisema hata kama kuku ni ndogo,
Supu utakunywa.
Chairman, salimia wananchi, waambie hii chama yetu tumefungua. Yes.
Hey, hey, habari zenyu. Hii chama yetu tumefungua ya watu wafupi. Mnatuona tu hivi, lakini tuko na chama mzuri sana. Tunachanganyana na watu warefu. Nashukuru Mungu kwa kunipa mistari. Unaona napatana na mtu mrefu.
Amenona?
Unajua
Mwalimu Lwasi, ngoja. Huu ni chairman wetu, tunamheshimu. Unajua hata nilikuwa naongea na chairman akaniambia kuna madharau imekuja. Juzi serikali wakichukua huduma namba, wengine wakipigwa passport, yeye walimpiga full. Chairman, waambie inauma.
Lakini hata hivyo kama umenichongoa, unajua usione mwili, angalia brain. Brain mrefu.
Ni ukweli hapo, sitadanganya. Oh, chairman, kwa sababu ya kusherehekea hii chama yetu kufunguliwa, ningeomba kwamba wananchi waturuhusu tuweze kudance. SPU oye! SPU oye! Wasichana mmekuwa mkitudharau sana. Mnasema mnataka tall, dark and handsome. Kuja chairman hapa. Mnasema mnataka tall, dark and handsome. Mnataka mwala, mimi na chairman tuende wapi? Wasichana, consider this. Huyu, by the way, this is our, she's Miss West Pokot. Wapi nduru yake tafadhali? So, waambie, yeah, waambie, unajua wanadhani uko na hiyo ya West Pokot peke yake. Waambie titles zingine. West Pokot. All right, hi, how are you? Jambo.
Jambo.
Sasa.
Poa sana.
Oh my gosh. Chairman, unaweza kuja huku kidogo?
Kijana fupi amenona.
Chairman, naomba kumfanyia. Utakuja. Okay, hata ukiwa hapa hauzuii kitu. So what's your name?
Paishakwa.
Paishakwa.
Muriana.
My name is Sarah Kiach.
Okay.
I am the reigning Miss Tourism West Pokot County. Pia nashikilia taji la Miss Tourism Kenya. Pia, Yeah.
Miss Tourism Kenya. What else?
Hivi majuzi nilipewa taji la Miss Tourism Metropolitan International.
Okay. Watu wa Kisumu tusaidieni. Where are the Luos? What is Metropolitan International? Hiyo ni gani? Eh? Hiyo ni ya kufanya nini?
Kulikuwa na mashindano ya dunia, World Finals. Nikaibuka wa pili duniani.
And wewe, you're from right here in Pokot.
Yes.
I told you Pokot ladies are beautiful.
Beautiful. Unaweza, this is genuine question.
Yes.
Unaweza date mtu
Ng'ombe itaamua.
Ng'ombe ndio itaamua. Kama ng'ombe ndio kusema tuko sawa. Utatoa ng'ombe ngapi?
Ng'ombe ndatoa 30 na mbuzi kama 60. Niko sawa? Msinione hivi.
Utakuja kama zimekubeba ama uta. Huu ni chairman wetu, tafadhali. Msilete mimi naona Garden City iko na warembo. Wa! To them to rembo. Guy. You know we've traveled across the whole country, but here we see real beauty. Sijui ni kwa sababu mko karibu na Central ama what is it? Mko na maminji minji wengi sana, si ndio? Na pia kama uko na chali na ako na umama, mwambie pia wewe chukua hiyo. Ni rahisi sana kujua chali ako na umama sana. Akienda kwa choo anakwambia nishikie hii kiti. Nishikie hii kiti. Mwanaume unashikiwa kiti? We. Now ladies, let's get to the reality of this. How many of you ladies mulisema 2018 you are going to the gym and you did not go? Make some noise. You're here with your jojo tongue. By the way, unajua mademu wanaanza poa sana. Hata 2019 wote wanaenda gym. By the way, this year mimi naenda gym for real. Okay. Hii tumbo lazima iende. Mpaka anaambia beste yake nimenunua mpaka kiti ya gym. Alafu anapita tao, anakutana na yule jamaa. E mae boiro, mae boiro, mae boiros. Mae boiros, mae boiros, mae boiros. Lakini mimi mayai inanishindanga, nigongee mbili. Gonga mbili. Ladies, I understand you. I feel you. Even me, I'm very weak when it comes to avocado. I cannot stand it. I cannot help it. And I know I'm not alone here. Wangapi pia avocado inakuanga imewafanyia ile kitu? You know, pia hatutakangi ku lose weight. We want, but we cannot. Hatuwezi. Kade, mimi nishai try kutaka ku lose kitambi, nikasema asubuhi naamka nakimbia morning run. Asubuhi. Mimi nakwambia nilirudi kwa nyumba, mapua ilikuwa inanuka damu moto. Ndo nikajua kwa nini Kipchoge wanapeangwa gold. Mapua, damu moto. And of course other people wenye wanakuanga na resolution na huwa wafuati ni walevi. Wapi walevi? Don't celebrate. It's not an achievement. Mimi ni mravi. By the way, walevi, ukitaka kuacha pombe usiachie kwa baa. Hauwezi wacha. Ati yenye unakunywa. Ndasha hii kitu, ndasha hii kitu. Waiter, nikikuja 2019 usiniuzie, nifukuze, nifukuze. This year nakunywa ya mwisho. Ikifika saa 6 usiku nawacha, nawacha. Nakunywa ya pili. Unasikia kidogo kidogo anakuuliza, hiyo kelele ni ya nini? Hizo ni fireworks, ameshapitisha. Ameanza kukunywa 2019. Unasikia anasema wewe leta, tutaacha 2020. Walevi, usiachie pombe kwa bar. Wacha ukiwa kwa nyumba or somewhere. And you know Wakenya tunawajua sana. Mulikuwa mnasherehekea sana Christmas. Mumesumbua sana watu kwa mtandao. Nyama choma things. Kwanza mademu wanaekea mpaka nyama filter. Anaweza kuwa anakula sungura lakini inakaa kama nyama ya ng'ombe. Januari inakuja. You know, ushaigundua maombi ya nyama vile inakuanga mrefu. Maombi ya sukuma haikuangi karefu. Maombi ya Januari, Mungu tunakushukuru kwa sababu ya hii chakula, hii mboga na avocado, yote ni yako. Nyama, kwanza maimamu, nyama. Mpaka karibu aseme tushikaneni mikono tafadhali.
Hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana, woi, hakuna wa kufanana nawe. Mwathani Ngai Baba, wewe uliyetuchagua tukule hii nyama, tunakushukuru. Na Mungu tunakumbuka watu wote ambao wameifanya iwezekane. Ule ambaye hii ng'ombe aliipeleka ikule nyasi, Bwana mkumbuke. Aliyeivuruta ichinjwe, Bwana mkumbuke. Aliyeiwekelea kisu, Bwana mkumbuke. Jeshi iliyotoa ngozi, oi,